Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutakuwa na mafunzo maalumu ya mwezi wa Rajab, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu dua au hadithi iliyokuwa mashhur inda alsinati nnas, mbele ya ndimi za watu wengi. Tutaangalia hadithi hii na tupate ufafanuzi wa usahihi au udhaifu wa hadithi hii. Hadithi yenyewe inasema: Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ewe Mola wetu, tubariki sisi, tubarikie sisi katika mwezi wa Rajab na wa Shaabani, na tufikishe salama mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka tufahamu kwanza, hakuna uthibitisho wowote katika sunna juu ya fadhila za mwezi wa Rajab, wala mwezi wa Rajab hausifiki ila kwamba ni miezi mitukufu tu. Kwa hivyo kutokana na hivyo, ndugu zangu Waislamu, laisa fihi siyam, hakuna funga yote iliyothibiti ndani yake, wala salatu mashrua, wala hakuna sala iliyohusishwa kwamba ni maalumu ya mwezi wa Rajab, wala umra mashrua, wala hakuna ibada ya umra maalumu ya mwezi wa Rajab, wala shay huwa kaghairihi min ash-shuhur, wala hakuna chochote, bali mwezi wa Rajab ni kama miezi mingine tu iliyotangulia au inayofuatia. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia hadithi hii kiundani kabisa ambayo ikaipokea Zaida bin Abi Ruqad, anasema hadathana Ziyad an-Numairi an Anas bin Malik qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dakhala Rajabun qala, kwamba hadithi hii imepokewa na Zaida bin Abi Ruqad, anasema amenihadithia mimi au sisi Ziyadun An-Numairi, ambaye inatoka kwa Anas bin Malik, anasema alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapoingia au unapoingia mwezi wa Rajab anasema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Ndugu zangu Waislamu, wenye ilmu wa hadithi wanasema isnadi iliyopo katika hadithi hii, yani mtiririko wa pokezi katika hadithi hii ni dhaifu, si sahihi, kwa kuwepo Ziyad An-Numairi. Ziyad An-Numairi ni dhaifu, kadhoofishwa na wenye ilmu na wataalamu wa ilmu ya hadithi, miongoni mwa hao Ibn Mu'in, na akasema Hatim, Abu Hatim anasema la yuhtaju bihi, hawezi kupewa kwamba ni hoja. Wa dhakara Ibn Hibban, na akamtaja huyu Ibn Hibban katika kitabu chake cha ambao kakiita Dhuafa, akasema la yajuzu alihtijaju bihi, haijuzu kumtolea hoja mtu kama huyu. Kwa hivyo na vile vile Zaida bin Abi Ruqad, mtu wa pili huyu ambaye ni katika mitiririko ya pokezi kama tulivyoitaja ile hadithi, Zaidatu bin Abi Ruqad huyu ni ashaddu dha'fa minhu, yeye ndio dhaifu zaidi. Maneno haya anasema Abu Hatim. Abu Hatim anasema yuhadithu an Ziyad Numairi an Anas ahadith. Ziyadi an-Numairi anazizungumza hadithi kutoka kwa Anas, mahadisi marfu'a munkara, hadithi anazipeleka kwa Mtume Muhammad sana moja kwa moja, kumbe ni zenye kuchukiza. Wala nadri minhu au min Ziyad, na hatuwezi kujua je inatoka kwa Anas au inatoka kwa Ziyad. Na Al-Bukhari anasema kuhusu huyu huyu Zaida bin Abi Ruqad munkar alhadith. An-Nisai anasema munkar alhadith, na akasema alkuna laysa bithiqa, si mtu mwaminifu. Na akasema Ibn Hibban anasimulia manakir, mahadithi maovu sio sahihi, almashahiri ambayo yanakuwa ni mashuhuri tena, lakini la yuhtaju bikhabarihi, haiwezi kuchukuliwa kwamba ni hoja kwa habari yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utaona kwamba hadithi hii bila shaka wenye ilmu kama nilivyokutajieni hapo wameidhoofisha, si hadithi sahihi kwa kuwepo waliopokea katika hadithi hii, kama nilivyotaja hawa watu wawili ambao si waaminifu na si wenye kutegemewa katika kutolewa hoja katika hadithi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa yote yule ambaye atamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfikishie Ramadhani ka hali ya usalama, hali ya furaha, hali ya afya njema, hakuna tatizo lolote kuombeana dua kwa njia yote ile. Dua ni mutlaq, unaweza ukaomba dua unayotaka, lakini usiinasibishe hadithi kwamba hadithi hii imesihi na ukaileta kama ilivyopokewa ukaisimulia kama ilivyo, kwamba Mtume sana anasema hivi hivi hivi. Kwa ufupi ndugu zangu Waislamu, hadithi hii la yathbut, lakini ikiwa Muislamu ataomba dua kwamba Allah afikiwe na Ramadhani kwa salama na aweze kufunga na aweze kutekeleza wajibu mwingineo, basi hakuna tatizo lolote. Wallahu a'lamu wa ahkam.